Ya 4 mstari ule wa 35 mpaka ule wa 41. Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka wa 41, Biblia inasema hivi: Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tu kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo nimesema, ujumbe wangu umebebwa na kichwa kinachosema mambo ya msingi tunapouendea mwaka wa 2021. Ni mambo ambayo yatakutia moyo katika safari yako. Ni ujumbe ambao utakusaidia kuvuka mpaka tutakapo, kwa neema ya Mungu, tutakapoona mwaka 2022. Ni maneno ya msingi sana. Na tunaona katika kisa hiki tunamuona Yesu akiwaambia wanafunzi wake kwamba wavuke mpaka ng'ambo. Wavuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema wakauacha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo chao, yani katika boti yao. Na Biblia inaeleza kwamba na vyombo au boti zingine zilikuwa pamoja nao. Maanake kulikuwa na boti aliyoipanda, lakini kulikuwa na boti zingine zimewazunguka namna hii, zilikuwa pamoja nao. Sasa katikati ya safari wanapatwa dhoruba kali wao katika boti yao, dhoruba kali na maji yanaingia, msukosuko. Lakini huoni akizungumzia vyombo vingine. Maana yake anasema aliingia kwenye ile boti, lakini kulikuwa na vyombo vingine vilivyokuwa pamoja nao. Katika msukosuko wa bahari inazungumzwa chombo chao, lakini husikia akizungumza madhara kwenye boti zingine zilizokuwa pamoja nao, lakini wote wako kwenye bahari moja. Boti za watu wengine hazizungumzwi kwamba maji yalikuwa yanaingia. Inazungumzwa hapa boti ya wanafunzi ambayo pia na Yesu ndio aliyekuwa ameipanda. Leo hii kwa neema ya Mungu tumeingia mwaka wa 2021. Tunaianza safari ya kuvuka mpaka ng'ambo. Ng'ambo yetu inaweza ikawa ni mwaka wa 2020, 22, lakini kuna ng'ambo ambayo Mungu ameikusudia kwenye ndoa yako. Iko ng'ambo anataka uende. Kuna ng'ambo ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yako, anataka uvuke mpaka hiyo ng'ambo. Kuna ng'ambo Mungu aliyoikusudia ya huduma yako, anataka uvuke mpaka ng'ambo. Kuna ng'ambo Mungu ameikusudia ya masomo yako, anataka uvuke mpaka ng'ambo. Kuna ng'ambo Mungu ameikusudia ya biashara yako, anataka uvuke mpaka ng'ambo. Lakini nataka kukwambia hivi kwamba dhoruba haikusumbua boti za watu wengine, lakini ilisumbua boti aliyokuwa Yesu Kristo. Maana yake lilikuwepo kusudi la wao kuvuka mpaka ng'ambo, na adui alikuwa anapinga kwa sababu wangefanikiwa kuvuka mpaka ng'ambo, kuna mambo wangeweza kwenda kuyatimiza. Na nataka nikwambie uelewe namna hii, iko ng'ambo kwa ajili ya huduma yako, Dhoruba kwenye hiyo biashara. Katikati ya safari anaweza kaleta dhoruba kwenye hiyo huduma. Katikati ya safari anaweza kaleta dhoruba kwenye hiyo ndoa. Katikati ya safari, kwa sababu lengo lake hataki ufike ng'ambo. Na Yesu aliwaambia twendeni tuvuke mpaka ng'ambo. Lengo letu ni tufike ng'ambo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Shetani anaweza kutumia ile ilikuwa ni dhoruba. Alitumia upepo, alitumia bahari kuwafanya hao mabwana wasifike ng'ambo. Na nataka nikwambie hivi, ukisoma vizuri walivyovuka kule ng'ambo, walifika kwenye kijiji cha Wagerasi, wakakutana na pepo, wakakutana na mtu mwenye pepo. Yesu akamfungua. Kwa hiyo shetani alikuwa anajua kabisa akiwaachia hawa wavuke mpaka ng'ambo, kuna mtu atafunguliwa. Akiwaachia hawa wavuke mpaka ng'ambo, kuna mtu atapata unafuu, kuna mtu ataponywa. Nataka nikwambie hivi, shetani anajua akikuachia ufike ng'ambo ya ndoa yako, watu wengi sana wataponywa na kubarikiwa. Akikuachia ufike ng'ambo ya huduma yako, wengi watafunguliwa na kumjua Mungu. Akikuachia ufike ng'ambo ya elimu yako, wengi mambo yao yatakaa sawa. Kwa hiyo atapambana usifike ng'ambo ambayo Mungu alikusudia kwenye elimu yako, ng'ambo ambayo Mungu ameikusudia kwenye utumishi wako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sasa kama ndiyo shetani ataleta dhoruba, kama ataleta dhoruba, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, usikae ukaanza kujiuliza, kwa sababu kumbuka, boti ya kina Yesu inapigwa dhoruba, lakini hazizungumzwi hizi boti zingine. Unaweza ukaangalia namna hii, maisha ya watu wengine hayana dhoruba, lakini ya kwako tu ndio yana nini? Yana dhoruba. Ndoa za watu wengine hazina dhoruba, ya kwako tu isikupe shida, kwa sababu dhoruba ile ilikuwa imekusudia kuzuia kusudi. Ujue kama dhoruba inakuja, ujue lipo kusudi linalowindwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo kaa mkao wa kupambana na hiyo dhoruba. Usianze tu kujiuliza kusema kwamba kwa nini dhoruba ni mimi tu, wenzangu wapate. Haitakusaidia hiyo, haitakusaidia. Maswali ya namna hiyo hayatakusaidia kuvuka mpaka ng'ambo. Sasa tunaona mambo ya msingi ya kujifunza katika kisa hiki, na haya mambo yatakusaidia tunapoanza leo siku ya tarehe 1 mpaka kufika ng'ambo tuliyoikusudia. Jambo la kwanza, swala la kwenda ng'ambo halikuwa la wanafunzi. Swala la kwenda ng'ambo lilikuwa ni tamko la Yesu Kristo. Anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Maana yake malengo ya safari Yesu ndio alikuwa anayajua. Ungepata nafasi ukawauliza wanafunzi, mnavuka mpaka ng'ambo kufanya nini? Wasingekueleza. Wao walichojua, tumeambiwa tufanye nini? Tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa maana aliyebeba makusudi, anayejua ng'ambo kuna nini, ni Yesu Kristo. Swala wao ni kuvuka mpaka ng'ambo. Ungewauliza wao wasingejua kwamba kwa nini wavuke mpaka ng'ambo. Na leo hii mimi naweza nikakuuliza tu swali, na unaweza usijue. Nikikuuliza kwa nini Mungu amekupa kuvuka kutoka 2020 kwenda 21, na kwa nini ana makusudio ya kukufanya uvuke mpaka ng'ambo nyingine? Huna hayo majibu. Lakini Mungu ndio anajua kwa nini kuna wengine wamekufa jana kabla ya saa 6, saa 5, 5:30 wamekufa. Kwa nini wewe ukabaki uko hai? Maana yake liko tamko la Mungu alilosema, mwanangu huyu avuke, mwanangu huyu avuke, nataka afike ng'ambo fulani, nataka afike ng'ambo fulani kwa sababu ya makusudi fulani. Mungu ndiyo analo kusudi la kukufanya wewe uingie mwaka 2021, na analo kusudi la kukufanya wewe ufike kwenye ng'ambo aliyoikusudia, kwenye ndoa yako, kwenye utumishi wako, kwenye elimu yako, kila mahali. Hiyo ng'ambo aliyoikusudia.
Yeye ndio amebeba kusudi lake. Ndio maana anasema kwenye Yohana Injili sura ya 15 mstari wa 16, anasema sio ninyi mlionichagua, bali mimi ndio nimewachagua nikawaweka ili mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kila muombalo Baba apate kuwapa. Ametuweka ili tuzae matunda. Kwa hiyo acha kuangalia mahali ulipo, acha kuangalia mahali ulipo na hali ilivyo, angalia ng'ambo. Kuna mambo makubwa ya huduma yako yako ng'ambo. Kuna mambo makubwa katika ndoa yako yako ng'ambo. Kuna mambo makubwa katika utumishi wako yapo ng'ambo. Ukiangalia dhoruba ukaacha kuangalia ng'ambo, huwezi kuyafikia hayo mambo makubwa. Iko dhoruba katika elimu yako, iko dhoruba katika ndoa yako, iko dhoruba katika huduma yako. Ukiangalia hayo huwezi kufika ng'ambo. Lengo ni wewe ufike ng'ambo, wewe ufike ng'ambo. Kwa nini ufike ng'ambo? Yesu ndio anajua mambo aliyoyaandaa kule ng'ambo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pointi ya muhimu, Yesu anasema hivi, na tuvuke mpaka ng'ambo. Hasemi vukeni mpaka ng'ambo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naomba isikupita. Anasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Hasemi vukeni mpaka ng'ambo. Maana yake ni hivi, tumeianza safari leo kuelekea huko tunakokwenda. Usije ukatembea peke yako, maana hutaweza, hutavuka. Anasema na tuvuke mpaka ng'ambo kwenye ndoa yako, na tuvuke mpaka ng'ambo kwenye utumishi wako, na tuvuke mpaka ng'ambo kwenye biashara yako, na tuvuke. Maana yake wewe pamoja na yeye. Ukiamua kuvuka peke yako, uwe na uhakika hutafika huko ng'ambo, hutafika. Hutafika. Kama angeliona namna hiyo kwamba inawezekana, angewaambia vukeni mpaka ng'ambo, lakini Yesu hakusema hivyo. Alisema na tuvuke mpaka ng'ambo. Oh, tunapoianza siku ya kwanza ya mwaka, naomba uanze pamoja na Yesu Kristo, ili uvuke pamoja na Yesu Kristo kwenye ndoa yako, uvuke mpaka ng'ambo na Yesu Kristo kwenye utumishi wako, uvuke mpaka ng'ambo na Yesu Kristo kwenye huduma yako, uvuke mpaka ng'ambo na Yesu Kristo kwenye taifa letu. Tusimuache Yesu hata dakika moja, mimi nakwambia, maana peke yetu hatuwezi kwenye hizo ndoa, peke yetu hatuwezi kwenye hizo huduma, peke yetu hatuwezi kwenye hiyo elimu, peke yetu hatuwezi kwenye hizo biashara. Oh, na tuvuke mpaka ng'ambo. Usimwache Yesu, peke yako hauwezi. Ndio maana nakwambia ni maneno ya kwanza ya mwaka ambayo ni ya muhimu sana. Mambo muhimu tunapouendea mwaka huu, tunapoendea mwaka huu wa 2021, ni mambo muhimu sana. Jaribu kuvuka peke yako uone, jaribu. Unaweza ukafikiri kwa sababu wewe umesoma, kwa sababu una hela, una cheo. Jaribu kuvuka peke yako uone, utakuja kuweka mikono kichwani. Hawa wanafunzi hao walikuwa wanajua kuogelea, walikuwa wana experience na maji, lakini havikuwasaidia. Jambo la pili, wanafunzi hawakujua nini kitawapata katikati ya safari. Hawakujua. Wangejua wangeweza kujiandaa. Hawakujua kama dhoruba ingetokea, maji yangeingia katika chombo chao. Hawakujua. Wangejua wangejiandaa. Hii inatuonyesha kuwa sisi ni wanadamu na tuna mipaka. Tumepata neema ya kuingia mwaka 2021, lakini hatujui mwaka wa 2021 umebeba mambo mabaya gani na mambo mazuri gani kwa ajili ya maisha yangu kama kijana. Mwaka 2021 umebeba mambo mabaya gani na mazuri gani kwenye ndoa yangu, kwenye utumishi wangu. Kama tungejua tungejiandaa, lakini hatujui. Mungu ametunyima kujua kusudi tumtegemee yeye. Hatujui huko mbele tutakutana na kitu gani.
Ndoa zetu zitakutana na changamoto gani? Huduma zetu zitakutana na changamoto gani? Masomo yetu yatakutana na changamoto gani? Hatujui. Kama ni ugonjwa utaingia saa ngapi? Hatujui. Kama ni kufukuzwa kazi kutakuja saa ngapi? Hatujui. Kama ni kupandishwa cheo kutakuja saa ngapi? Hatujui, hatujui, hatujui. Hii ndugu zangu itupe kumtegemea Mungu, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka. Anatangaza mwisho wa mwaka tokea mwanzo wa mwaka. Yaani ratiba yako wewe ya mwaka mzima tayari Mungu anayo. Tayari Mungu anayo. Ndiyo maana vuka na Yesu Kristo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Vuka na Yesu Kristo kwa sababu yeye anayo ratiba yako nzima. Kila hatua zako tayari ziko mkononi mwake. Ndiyo maana Yesu akikumsumbua, yeye alilala kwenye sheti wakati dhoruba inapiga, amekaa kule chini kule ya meli huko chini, amelala wala hana shida, kwa sababu alikuwa anajua baba yake yuko kazini. Alikuwa anajua mfalme wa amani yuko kazini. Kwa hiyo akikumsumbua, nataka nikwambie hivi, kama ukijua ya kwamba Yesu ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, ndiye anayetangaza mwisho kutokea mwanzo, mimi nakwambia moyo wako hautajaa hofu, moyo wako hautajaa woga. Kila kitakachotokea utamwambia Baba, na kushukuru mfalme wa mbingu na nchi, kwa sababu uliyajua maisha yangu. Hata hili linalotokea Bwana ulilifahamu. Oh, jina lako libarikiwe. Haijalishi kwamba hilo jambo ni zuri au kwamba hilo jambo ni baya, haijalishi kwamba hilo jambo linakupendeza au limekuchukiza, likitokea tu, cha kwanza utamwambia na kushukuru mfalme wa mbingu na nchi, kwa sababu ulijua kwamba hili litatokea na ndio maana ukaliruhusu. Oh, moyo wangu hautaogopa, moyo wangu hautatikisika, kwa sababu ninajua kwamba wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Mungu unayetangaza mwisho tokea mwanzo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, maneno haya yatutie moyo tunapoanza safari, kwamba hatuanzi peke yetu. Ametuambia na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Yeye aliyesema ni mwaminifu, anajua hatua zetu, anajua changamoto tutakazopitia, anajua magumu, anajua mepesi, anajua baraka tutakazokutana nazo. Kwa hiyo chochote kitakachotokea kwako, usinungunike, usimlaumu Mungu. Wewe simama kwa ujasiri na kumwambia Bwana, ninakushukuru maana tulianza mwaka na wewe na ulituambia tuvuke mpaka ng'ambo, na nikakushikilia wewe kwamba tuvuke pamoja. Oh, yametokea haya, najua Mungu wangu uko kwenye control, najua Mungu wangu unatawala, najua Mungu wangu unaishi. Glory be to God. Utakaa unaimba tawala, tawala, tawala Baba, tawala, kushoto, kulia, mbele, nyuma. Oh, unamwambia tawale. Glory be to God. Lakini kama hujakaa rohoni na ujumbe huu ukawa umeuacha pembeni, utaanza mimi, Mungu umeniacha, Mungu come on. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi hawakujua nini kitawapata katikati ya safari. Hata sisi hatujui, hatujaipita hiyo njia bado. Lakini kabla hatujaipita, Mungu wetu ameshaikagua njia nzima mpaka kule, ameshakagua kwenda kurudi. Si unaonaga rais anapokwenda mahali, kwanza kinatumwa kikosi, hata mjui kinatumwa, kinakwenda kina survey survey, hamjui. Lakini baada ya kwamba mnajua rais atapita hapa, inapita ile fagia fagia ile, wa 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 wa, inafagia fagia kwamba anapita. Yaani Mungu ndivyo alivyo. Mahali mtoto wake amemwamini vilivyo, vilivyo. Yaani wewe unatoka tu nyumbani unamwambia Bwana, nakushukuru kwa sababu uko pamoja na mimi. Ninaomba malaika zako wanitangulie. Hatuoni tu, lakini hivyo ving'ola vyake vinavyosafisha njia ni malaika. Tuambia majini tokeni, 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 mapepo tokeni, tokeni, tokeni. Mtoto wa Mungu anakuja, mtoto wa mfalme anakuja. Unapita, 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 unapita Unafika unakotaka kufika. Kwa nini? Unajielewa wewe. Sasa kama ujipendi, wakati ile fagia fagia inapita Magufuli ndio aje, kama ujipendi, nenda kakatize pale uone kitakachotokea kwako. Na ndio maana kama unabisha, kawaangalie wa Misri. Jana tuliangalia wakati malaika wanafagia fagia wana wa Israeli wanapita, na wao wakajidai, oh, tuwafuatilie tuwafuatilie. Hawakujua mbele kulikuwa na wingu na nguzo ya moto, nyuma kulikuwa unajua na nguzo ya wingu. Mungu anawalinda mbele na nyuma, unajua. Akawavusha watoto wake, akaambia ninyi mnafuatilia watoto wa mfalme. Baada ya wale kuvuka, unajua maji yakarudi namna hii. Kilichowapata wanajua wao wenyewe. Nenda kamuulize Farao, atakusimulia magari yake, farasi wake, kila kitu chake kiliharibika. Mimi nakwambia kama ulipanga kumfuatilia mteule wa Mungu, badilisha mawazo, kwa sababu hutamuweza. Analindwa mbele, analindwa na nyuma, unajua kulia, kushoto, uko ulinzi wa Mungu. Kama wewe ni mchawi, kama wewe una wivu, kama wewe sijui namna gani, nakwambia fuatilia mtu mwingine, lakini sio mtu anayemcha Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Glory be to God. Na Mungu aliwaambia wana wa Israeli, akawaambia, ninawapa malaika atakayewaongoza na kuwafanikisha kwenye njia yenu. Msimtie kisirani, msimtie kisirani. Mkimtia kisirani atawaacha, na akiwaacha mtapigwa. Ndio maana nakwambia mtoto wa Mungu, kaa vizuri na Mungu. Yuko malaika uliyepewa kukusafishia njia. Ukimtia kisirani kwa tabia zako, ukimtia kisirani kwa staili ya maisha yako, anakaa pembeni, unajua ukienda unaenda mwenyewe. Lakini kama ukimcha Bwana, oh, uwe na uhakika yuko malaika anayekusafishia njia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, tambua kuwa kuna nguvu ya upinzani katika safari. Hilo lazima uwe na uhakika nao. Ipo nguvu ya upinzani katika mwaka huu tunaouendea, ili tufike ng'ambo. Yaani nguvu ya upinzani ni hakika ipo. Sasa unajua watu wanataka tuambiwe mwaka huu ni mwaka wa baraka, amen. Utawakanyaga maadui zako namna hii, amen. Utatembea kwenye vichwa vya maadui zako, amen. Nataka nikwambie hivi, katika mwaka huu upo upinzani na utakutana nao, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, utakutana nao. Hiyo uwe na uhakika. Hiyo uwe na uhakika. Sitaki nikupe maneno ya kukufariji. Sawa sawa? Tuko pamoja? Hamuipendi sana hiyo. Katika safari yetu ya maisha kutoka tulipo 2021 kwenda 2022, uwe na uhakika utakutana na dhoruba au changamoto au nguvu itakayokupinga usifikie malengo katika ndoa yako, nguvu itakayokupinga usifikie malengo katika huduma yako, nguvu itakayokupinga usifikie malengo katika biashara yako. Opposing forces. Hapa nataka uwe makini. Siko hapa kukufurahisha tu kukwambia kwamba utakuwa mwaka wa kicheko, useme amen. Adui zako watakuwa chini ya miguu yako, amen. Hutaona njaa bali utashiba, amen. Nataka nikuhakikishie kuwa dhoruba ni hakika, na dhoruba zingine zitakutoa machozi, dhoruba zingine zitakutia mashaka, dhoruba zingine zitakutia hofu. Lakini nataka uwe na uhakika na jambo moja, kwamba Yesu ndio atakuwa jawabu lako. Yesu ndio atakuwa jawabu lako. Unaweza ukalia sana, unaweza ukapata hofu sana, lakini katikati ya mambo haya usisahau kwamba Yesu ndio jawabu lako. Kwa sababu kama mitume wenyewe waliokuwa na Yesu physically bado dhoruba iliwapiga. Yesu yuko nao physically, dhoruba haikumuogopa Yesu, bado ilikwenda. Sembuse wewe ambaye na mimi ambaye Yesu yuko ndani kwa imani.
Maana yake kama ni mwaka wa kicheko, mwaka wa kutokulia, dhoruba ilitakiwa imuogope Yesu pambe, hii Yesu yuko hapa, hatuwezi kupita. Pamoja na kwamba Yesu alikuwa kwenye boti, dhoruba ilikwenda. Sasa kama ilipiga dhoruba na Yesu akiwa pale, wewe ni nani usilie? Wewe ni nani usipatwe hofu na shock kwenye mambo yatakayotupata? Lakini uzuri wake ni kwamba liko jibu, liko tumaini kwa Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya upinzani dhidi ya wanafunzi ilipita katika upepo na bahari, ikawazuia wasifike ng'ambo kutimiza kusudi. Upinzani au dhoruba itakayokuja kwetu inaweza ikapita kwenye maneno ya watu dhidi ya ndoa yako. Upinzani unaweza ukapita kwenye maneno ya watu dhidi ya elimu yako. Upinzani huo unaweza ukapita kwenye maneno ya watu dhidi ya biashara yako. Hatafanikiwa huyo, mjinga kabisa huyo. Ni dhoruba hiyo, ni dhoruba. Kukukatisha tamaa usiendelee mbele. Kukatisha tamaa usipambane, ni dhoruba. Maneno ya watu, matendo ya watu, tabia za watu, ili kukupinga usifike ng'ambo ya ndoa yako, usifike ng'ambo ya huduma yako, usifike ng'ambo ya biashara yako. Katika haya yote kumbuka, Yesu ndiyo jibu letu. Glory be to God. Lakini jambo la nne, Mungu ataitumia hiyo dhoruba au hayo mazingira ya upinzani kukuza na kuongeza kiwango chako cha kumwamini yeye. Shetani analeta dhoruba kukuharibu, lakini Mungu ataitumia hiyo dhoruba kuongeza ngazi yako fulani ya imani. Kiwango chako cha kumwamini kitakuwa, kitaongezeka kutokana na hiyo dhoruba. Ukiwatazama wanafunzi, kiwango chao cha imani kilikuwa chini sana, kiasi kwamba hakikuwapa uwezo wa kuona uwezo uliomo ndani ya Yesu wa kutuliza bahari. Hawakuona. Ndiyo maana matendo yao wakati wa dhoruba yalikuwa kama matendo ya kipagani, kama matendo ya kipagani, kwa sababu imani yao ilikuwa chini. Ukiangalia ule mstari wa 38, wanamwambia Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia. Maana yake mwalimu huonyeshi kujali, umelala tu. Umetuambia tuvuke mpaka ng'ambo, alafu wewe umelala tu, huna hofu yoyote. Umetutelekeza mwalimu, kwako si kitu. Wanamlaumu, wanamlalamikia, wanamnungunikia. Kwa nini? Kwa sababu level yao ya imani ilikuwa ndogo kuona uwezo uliokuwa nao Yesu Kristo. Tunapotembea kwenye mwaka huu wa 2021, dhoruba ikipiga, unaweza ukajikuta unaanza kumlalamikia Yesu, unaanza kumnungunikia Yesu kwamba Yesu umeniacha, Yesu mbona unifanyii hivi na hivi. Nataka nikwambie hivi, hicho kitadhihirisha udogo au udhaifu wa kiwango chako cha imani. Mbona Yesu umeacha ndoa yangu iharibike? Mbona umeacha nifukuzwe kazi? Mbona umeacha ugonjwa unanitesa hautoki? Je, si kitu kwako Yesu nateseka? Unaweza ukauliza maswali hayo kama vile wanafunzi walivyokuwa wanamuuliza Yesu. Nataka nikwambie hivi, dhoruba ni kipimo kinachotuonyesha uimara au udhaifu wa mahusiano yako na Yesu kwa njia ya imani. Dhoruba inafunua hali yako ya ndani ilivyo. Ule mstari wa 40 na 41, Yesu anawauliza, mbona mmekuwa waoga? Maana yake hamkupaswa kuwa waoga. Mlipaswa kuona uwezo ulio ndani yangu juu ya dhoruba hii, uwezo ulio ndani yangu juu ya matatizo ya ndoa zenu, uwezo ulio ndani yangu juu ya matatizo kwenye biashara zenu. Mlipaswa kuona huo uwezo. Mbona hamuoni mmekuwa waoga? Yesu anashangaa. Maana yake Yesu alitegemea kwamba tukio la dhoruba liwaondoe wanafunzi kutoka kwenye level moja ya imani kwenda kwenye level nyingine ya imani. Lakini haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo.
Wakabaki kulalamika, wakabaki kunung'unika. Nataka nikwambie hivi, lengo la dhoruba au dhoruba itakapokuja kwenye maisha yako, uwe na uhakika moyoni mwako kwamba Mungu amekusudia kukupeleka level nyingine ya imani. Na kadri imani yako inavyokuwa, ndivyo uweza wako wa kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako unaongezeka. Anamwambia Maria, anamwambia Martha na ndugu yake kwamba sikuwaambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Maana yake kama hamjaamini hamuwezi kuona utukufu wa Mungu. Imani ndiyo inafunua utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Na utukufu wa Mungu maana yake Mungu anajifunua kwa jinsi ya mwili. Unaona kabisa kwamba hapa ni Mungu wala sio nguvu zangu. Lakini jambo la tano, weka imani yako kwa Yesu, kwa sababu Yesu ndiye jibu la maisha yako. Dhoruba ilipotokea, wote walienda kwa Yesu. Walienda kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ili kufika ng'ambo walimuhitaji Yesu. Walimuhitaji Yesu. Huwezi kufika ng'ambo kama huna Yesu. Kwa hiyo dhoruba ilikuwa inawafanya wasifike ng'ambo. Walivyokuwa wanapigwa maji yanaingia, wote walikimbilia kwa Yesu. Wote walimwendea Yesu. Lakini walipomwendea Yesu kulikuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza ukisoma kwenye Luka, kundi la kwanza likamwambia Bwana mkubwa, tunaangamia, Yesu tunaangamia. Maana yake walielewa kwamba uko msaada ndani ya Yesu Kristo. Na kundi la pili wala hawakujua kwamba Yesu kwamba anaweza akawatoa kwenye dhoruba. Walienda tu wakamwambia, Bwana wewe, mbona uonyeshi ushirikiano? Sisi tunaangamia, wewe umelala tu. Kwani wewe mwenzetu una usalama kiasi gani? Kwa nini usiamke tupambane pamoja? Walikuwa na mtazamo namna hiyo. Na hata tunapoendea mwaka huu wa 2021, lipo kundi katikati yetu, saa ya dhoruba wanaweza wakaiacha imani, manake hawajui uwezo ulio ndani ya Yesu Kristo. Watamwambia Yesu, mbona umeniacha? Yesu, mbona hujanitetea? Yesu, mbona hivi na hivi? Lakini liko kundi ambalo watajua kwamba saa ya dhoruba msaada wao unatoka kwa Bwana. Saa ya dhoruba kwenye ndoa zao, msaada wao hautoki kwa wasimamizi wao wa ndoa, msaada wao hawatoki kwa wazazi wao, watamkimbilia Mungu aliye hai. Saa ya dhoruba kwenye ujana wako, huwezi kutafuta msaada mahali pengine popote. Saa ya dhoruba kwenye huduma yako, utamkimbilia Mungu aliye hai na kumwambia Yesu, ninaangamia, naomba unisaidie. Yesu, naomba unitetee. Maana yake yeye ndiye Bwana wa kutuliza dhoruba. Bwana asifiwe sana. Maana yake Biblia inasema aliukemea upepo, akaiambia bahari tulia. Biblia inasema kukawa na shwari.